Cha sasa cha kike wanapenda kidogo wanaume wenye kidogo ni mashallah mashallah. Nikiongea vitu hivyo tayari umeshaelewa, ushaona eh.
Ndio.
Kiupande hiyo sasa, wewe unaweza kushauri vipi?
Kwanza kabisa ujue hiyo kwenye akili yako,
Mhm, kabisa eh.
We go to a party and everyone turns to see.
wanawake hawaeleweki.
Mm, mm,
Mwanamke kama huyo anaweza kuwa hajakupenda,
mm, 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 mm.
anataka tu abofye hela yako kunyoosha, kutia adabu, ama anakuangalia waweza kuwa na responsibility wewe kama wewe, yani mi nikisema naja sasa hii waweza kunitekea, waweza kunifaitia, yani ndo mwanzo nikakwambia kuna wanawake ambao waweza kujihangaisha na kupakapaka madawa na kula madawa ya nguvu za kiume, kumbe mwanamke anataka kuangalia awe na mwanamume ambaye ni fighter.
Ah, kabisa. Mm, mm, ah, ah, kabisa. Mm, eh, eh, mm, mm, kabisa.
Huna kitu, huna pesa, lakini una guarantee ile mimi nikitoka ndani ya nyumba, yani ule mchaka mchaka wangu, yani tenga misikosi 500, yani nikikosa kosa kwenye 500 napata.
Mm, ah, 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 kabisa kabisa.
Umeelewa? Sasa mwanamke anaweza kuwa na hela, lakini anakuangalia wewe mwanamume.
Mm, mhm,
Je, waweza huo mchaka mchaka wauweza kuhangaika?
aha,
Umeelewa?
kabisa.
Ukiwa unaweza, ndo pale anakwambia oya, sasa iko namna hii,
Ah, mm,
mpige unchakarika, unrudi na vumbi lako.
ah,
Do bana, oe mi bana leo sielewi.
mm,
Anakutolea yeye, anakwambia mwanangu, useme uelewi, zuia hiyo, ruka hapo, chukua kitu, tuje tuwe kitu, tufanye mambo.
ah, kabisa. Mm,
Akiwa ni ule wa kukaa tu kuangalia wewe, wewe ndio ufanye kila kitu, ni maindi nyingine pia ya kwamba wewe si wajitia unapunga, acha nipige hilo punga lako nkunyooshe.
ah, mm, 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 aha,
Sasa hiyo akupigia hilo punga kunyoosha,
mm. Au sasa ndo wale wanajiita wanakwambiaje, wanapenda mtu wanapenda pochi, hawapendi hawapendi mtu.
wanapenda pochi sasa ndo hao sasa.
Ndio hiyo sasa kabisa.
Akupurure, akishakuona umeishiwa, anajichukua anaenda kwa mwingine.
Mm, mm, mhm, ndio hiyo sasa.
Kwa hivyo mind ziko mbili za mwanamke kukusomesha wewe mwanamume.
Eh, aha,
Bado wao mwalimu wao kipofu kiziwi, lakini anaweza kusomesha wewe mwanamume, kwa sababu hapo ulipo pengine ushapigwa matukio zaidi ya 100.
mm, kabisa. Ushaona? Mm,
Mimi hapa nilipo nishapigwa matukio kibao, unaelewa?
ndio hiyo sasa. Mm,
Kwa hivyo mwanawake bado wako kwenye kutusomesha sisi.
ah, mm,
Akikufundisha hivyo wewe mwenyewe sasa ndo pale anapokuambia simamia misingi yako ya kiume hapo.
mm, kabisa.
Ukimwona mwanamke ankupeleka expensive mahali, unamuuliza pale pale, wewe ndo unalipa?
Mm, mm,
Akikwambia wewe ndo unamwambia na siwezi.
mm,
Hata kama una 10,000 mfukoni, hujaambiwa utoe shilingi 7,000 ba.
mm, mm, ndio hiyo sasa.
Mpeleke mahali ambapo utatoa 700 tu peke yake.
Mm, inakuwa ni
Umlipie na tukutuku 100 ende zake kwao, kubaki 9,000 na kitu, unadunga mfukoni saving yako wewe mzee ya uume.
ah, ah, kabisa.
Sasa huo ndio uume, unafaitia yako we mwenyewe, si ya kumfurahisha mtu.
Ah, kabisa. Mm. Wanasemaga wanaume wote wakosagi pesa.
Mwanamume hatakiwi kukosaga pesa kweli kabisa, lakini haijawekwa kwamba ya kumspendisha mwanamke.
Eh, kabisa. Eh,
Mwanaume akosagi pesa, ina maana kwamba wewe usikose pesa mzee.
eh, mm, mm, kabisa.
Kuna ndugu yako atakuja yuaumwa, kuna mama yako atakupigia simu huko kijijini, baba.
Mm, eh, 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 kabisa.
Mwanaume asikosage pesa. Ni sawa na ule msemo anaosema kwenye mwanamume mwenye mafanikio lazima nyuma kuna mwanamke.
Mm, eh, kuna mwanamke. Mm, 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 eh,
Wanawake wakajiweka wao pale, sio wao, ni mama. Mama ndo yuko pale nyuma, ile presha ya mama ile ndo wewe mwanamume lazima una mafanikio, na yule mama ndo kila siku anakulilia, kila siku anakuombea Mungu.
ah, ah, kabisa. Ah, mhm, ah, kabisa.
So mwanamke bro, mwanamke hata akaja na strategy zake za kufanya biashara na kazi, bado kama dua za mama kule haziji, hakuna kitu.
Mm, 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 Kwa hiyo hapo kuna tofauti ya mwanamke na tofauti ya mkeo.
Na mkeo
Eh, kabisa.
tofauti iko kubwa sana.
Eh, ndio hiyo sasa.
Kuna mkeo, alafu pia huyo mkeo mwenyewe pia kazidiwa pia na mama.
Na mwanamke. Aha.
Umeelewa?
Ndio hiyo sasa.
Bado kuna mama yako mzazi.
Mhm. Kabisa.
Kwa hivyo mama yako mzazi ndo yule mwanamke aliyetajwa kwenye kila mwanamume mwenye mafanikio kuna mwanamke nyuma.
Mm. Mm. Eh, eh. Mwanamke nyuma, kabisa.
Yule mwanamke ndo mama mzazi, sio mkeo wala sio mwanamke wako.
Mm. Kabisa.
Mamako kule analia kila siku, anamuomba Mungu, wewe mjalie mtoto wangu bana atoboe, mimi ndo kidogo na mimi nitapata nafuu.
Eh, kabisa. Eh, kabisa.
Sasa wewe wapata pleti kubwa kwa sababu ya wale kule, lakini wazembe sasa.
Ah, kabisa. Eh, eh,
Akishapata pleti kubwa, sio tapigia wara wake simu, wewe na succeed huku unapiga.
ndio hiyo sasa. Mm. Ndio hiyo sasa.
Kwanza takana mpigie mama yako simu, mwambie mama, nimefanikiwa, kwa hivyo shika kitu fulani hichi mama yangu.
Aha, kabisa. Atie dua zake. Mm. Kabisa.
Yule mama akisema roho yake safi,
Mm. Akisema asante mwanangu imetosha.
kila kitu fresh kuliko asante bebe.
Kuliko asante baby.
Asante bebe haisaidii chochote, kwa sababu mwanamke ama mkeo ni watu wakuja, ni watu wakuja.
Ah, ah, kabisa. Ah, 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 kabisa. Wakuja. Mm.
Sasa tuseme kila mwanamume mwenye mafanikio nyuma yake kuna mke wake.
Mm. Ah,
Bill Gates amefanikiwa, nyuma yake kulikuwa na wanawake wangapi aliowaacha?
ah, wengi sana. Wengi.
Yule wa Facebook Mark Zuckerberg yule alikuwa na wanawake wangapi aliowaacha?
Mm. Mm.
Lakini kulikuwa mama kule, mama hachiki ujue, mama yuko bampa tu bampa,
Mm, kabisa. Mm. Huyo hakukupenda ukiwa na mafanikio yako, alikupenda toka mtoto mdogo kabisa.
alikupenda kuanzia uko tumboni. Yule ndo sasa kuna mwanamke nyuma.
Mm.
Hiyo kila mwanamume kwanza atakana ingia akilini, kuna mwanamke nyuma, ni mama, sio mkeo.
To, ah, kabisa. Mm. Ah,
Mkeo mtakuja, mtakaa, mtaishi, mtaachana tu bana, kila mmoja anashika njia yake, atakwenda apate mume mwingine kule, wewe upate mke mwingine huku, na uendelee kufanikiwa.
mm, kabisa. Ah, mm.
Maisha sio movie za Kinigeria kwamba ukiachana na mkeo kama mfanikiwa, ukienda huku utateseka.
Ah, kabisa.
Hamna kitu kama hicho mzee, unaendelea na maisha, lakini mama bado yuko pale pale amekaa, yakwambia wewe Mungu tena, yakwambia Mungu mpaka uendelee kudumu na huyo mwanamke uliyeko naye, kwamba Mungu mjalie mwanangu sasa atulie na huyu mkewe,
Mhm, ndio hiyo sasa. Ah. Ah, ushaona? Mm. Eh, kabisa.
yule mama kule.
Eh, ndio hiyo sasa.
Kwa hivyo neno la mwanamke hapo,
Mm. Jina hapo, jina la mama limehusika pakubwa sana
mama anahusika pakubwa sana kwenye mpaka afya yako wewe, mpaka akili yako.
kabisa. Mhm.
Mamako ndo anakuambia Mungu hata usifetuke, kwa sababu ukifetuka tu
Kabisa. Mm.
na yeye pia amekwisha.
Kabisa.
Ungasima ataukosa, kwa sababu hatoweza kwenda kuombaomba kila siku,
Mm. Eh, hali mtoto wake yuko pale, lakini ana faida kwake.
lakini kwako hana faida yoyote.
Mm.
Kila siku mama yakuombea uamke salama, uende kazini, ufanikiwe, ili kila mwisho wa mwezi umwangalie mama, basi hivyo mwanangu, pa pa, yakuombea Mungu kila siku, afya yako, uzima wako, kutembea kwako, kulala kwako, kila kitu chako mama.
Ah, kabisa. Mm. Ah, kabisa. Ah, kabisa. Kabisa.
Mkeo pengine saizi yapigana simu na boyfriend yake.
Mm. Ndio hiyo sasa. Sasa guys, kama mlivyosikia bana, hapa mko na Salim Chuma, niko na Criminal Mind.
Criminal mind.
Leo nimeamua kuwaletea mgeni hapa tubadilishane mawili matatu, sio mbaya. Kidogo naona hii mada imekuwa ndefu, lakini tutaimalizia siku nyingine. Sasa pengine cha kumalizia malizia, pengine unaweza kuwashauri nini?
Cha kumalizia jamani, ushauri mzuri sana, subscribe kwenye channel,
Mm. Mm. Wape qualification. Qualification zako, wanataka kujua qualification zako kwanza eh.
like, qualification zangu mtazipata tu.
Unapenda wanawake wenye aina gani? Ushaona? Yeye kidogo mwenye amekaa pale anakutazama wewe kidogo, yani anaweza pata mawili matatu kutoka kwako wakaiga kupitia wewe.
Nampenda mke wangu, nampenda mke wangu sana, yaani sina mwanamke wa nje wala siwezi penda mtu mwingine.
Aha. Sawa. Sawa sawa.
Guys, subscribe, like, share, kila kitu fresh.
Aha. Salim Chuma.
Comment pia, hoja gani nataka niichambue, nijibu.
Aha. Kabisa.
Comment pia tunaangalia na comment.
Tuta make sure kila comment tunaijibu kwa wakati.